Zamani watu walikuwa wananijua, lakini walikuwa wanajua tu kwa sababu nilikuwa nimezaa na producer PFunk Majani. Then nilivyoingia kwenye filamu nikajulikana zaidi. Wote waliambiwa kwamba mtu atakayemleta Kajala nitamrekodia album nzima bure. So
Nani alirekodiwa hii album? Nani alikupata sasa? So what went wrong?
yeah.
The first time Paula alikuja approach akakwambia kwamba napenda mtu, yani I'm in love with someone. What was your reaction? Alipokuambia kwamba yuko na boyfriend.
Mimi hapo nilikuwa yani mawazo yangu, akili yangu yote nilikuwa najua Paula ana boyfriend. Then nakuja naona vitu kama hivyo. I was shocked. I tried my best kumuelezea hiyo iko sahihi, lakini Paula labda usionane na huyu mtu. Atakwambia sawa. Then anaenda behind your back anaonana na huyo mtu. Sasa inakuwa ni
Kwa hivyo wewe ulijaribu kumzuia mara kadhaa.
yeah, I did a lot.
Sasa, but what happened to them?
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
With M. Tuva.
Kajala, she's a actress from Tanzania. Mama wa mtoto mmoja, mfanya biashara, balozi wa makampuni Tanzania, and yeah, anapenda gym.
Hiyo jimu hapo hapo sio uongo. Jimu naipenda, alafu jimu yenyewe pia imekupenda.
Yeah.
Yaani mnaendana vizuri sana.
That's Kajala.
Katika uigizaji, mahali ambapo mimi binafsi nilikufahamu kupitia kwenye filamu, ambapo umeigiza kwenye filamu ambazo zimefanya vizuri sana. What would you say has been your greatest success katika film industry?
Ni kwanza bila filamu I think nisingekuwepo hapa nilipo. Mwanzoni zamani watu walikuwa wananijua, lakini walikuwa wanajua tu kwa sababu nilikuwa nimezaa na producer PFunk Majani. Then nilivyoingia kwenye filamu nikajulikana zaidi. Nikapata fans wengi sana. Na mimi mwenyewe kwanza nikaa na sita kama naweza au siwezi. Baadaye ikaja ikaingia. Kwa hiyo yani iko kwenye damu kabisa. So I enjoyed kukifanya hicho kitu ninachokifanya. Kwa hiyo imenifanya hadi makampuni yananifuata, yananiamini, yananipa ubalozi. Imenipa vitu vingi sana. Hapa nilipo ni kwa ajili ya filamu. So nashukuru hilo.
Okay. Ndio uliingia kwenye filamu, ulipata umaarufu kwenye filamu. But one thing ambayo ni outstanding kwenye historia ya maisha yako ni wakati ambapo pia ulikuwa katika mahusiano na PFunk Majani, legendary producer ambaye alichangia pakubwa kutengeneza Bongo Flava. Kwa hiyo ambao unasikia tu Bongo Flava, Bongo Flava imetengenezwa na watu wachache sana, lakini katika watu ambao wametengeneza sound ya Bongo ni pamoja na producer mahiri PFunk Majani. Mlipatana wapi? Babake Paula.
Babake Paula. Mitaani tu. Mimi nilikuwa mdogo nasoma, natoka shule, then we meet. Yeah.
Akaona toto mzuri anavuka barabara, ikabidi asimamishe gari. Ama ilikuwaje? Nipe tukio bana. PFunk kama producer legendary alikupataje?
Yeah, aliniona then akatuma watu wanitafute kwa sababu alikuwa hajui nakaa wapi. Kwa hiyo akawa anatafuta wale nilikuwa nasoma nao. Kuna kipindi hiko nilikuwa nasoma na kina Juma Nature,
Unasoma na Nature?
kina Lichwan. Yaani kuna wanamuziki wengi, alafu nilikuwa close na kina Dully Sykes, TID. Kwa hiyo wanamuziki wengi sana nilikuwa nao very close. Kwa hiyo akawatafuta ambao wananijua.
Nani hasa?
Lichwan, TID, wote waliambiwa kwamba mtu atakayemleta Kajala nitamrekodia album nzima bure. So
Nani alirekodiwa hii album? Nani alikupata sasa?
basi wakanipeleka, walinidanganya kwanza tunapoenda.
Nani sasa?
Mimi sikujua.
Nataka kujua yule kushika mkono wa kwamba Richwani huyo.
Ni Lichwan. Yes. Aliniambia tu tunaenda kuonana na mtu. Yeah, then mimi tena kipindi hiko hata magari hamna, tulipanda daladala, I remember. Tumefika Bamaga, tumeshuka, tumeenda kwenye nyumba. Gonga. Tunasubiria, anasema huyu mtu ameambiwa ametoka. Then baadaye akarudi. Kurudi namuona anaingia mtu ambaye nilikutana naye nini, mimi nilimuignore.
Pande la mtu.
Nimwambia sasa wewe kwa nini hujaniambia kama unanileta huku? Then hivyo we start talking hivyo mpaka Paula akatokea.
Okay. Huyu msanii alifanywa hiyo album, alifanywa Rich One.
Yeah, walifanyiwa.
Anafanyia yeye na Nature.
Yeye walirekodiwa ngoma kina TID walirekodiwa.
Kwa sababu ya hiyo ni mahari moja unique sana. Anyway, msikilizaji, tuko na Kajala ndani ya nyumba, tunapiga story zaidi. So baada ya kitu kizuri ambacho naweza sema kwamba katika mahusiano yako na P-Funk ni kwamba Mungu alikubariki na mtoto mzuri sana, mrembo sana ambaye ni Paula. Maze, kwanza how was your feeling maze kupata mtoto for the first time baada ya kuingia kwenye mahusiano? Ilikuwa ni ndoa by the way ama ilikuwa ni girlfriend boyfriend?
No, hapana. Yeah.
Come we stay?
No. Tulikuwa tunakaa pamoja.
Oh, ilikuwa mnaishi pamoja.
Yeah.
Lakini hamkuwa mmerasmisha ile. Ah, mbona?
Mimi kipindi hiko nilikuwa bado mdogo. Hata yeye alikuwa na akili za kitoto bado.
Hey, hey.
Kwa wote tulikuwa wadogo. Yes.
So what went wrong?
Yeah. Misunderstandings tu ambazo zipo kwenye relationship zote. Yeah.
Ukakosa uvumilivu.
Basi
Ukasema hapana, sitaki. Kwanza wewe star.
Yes, usiniletee ustaa. Hamna, tukashindwana tu. But yeah.
But okay.
Nashukuru ameniachia Paula. Yeah.
Now, yeah, amekuachia baraka. How do you relate with him? Mkoje? Wewe na P-Funk?
Tuko sawa.
You co-parent?
But yes, but mimi siongee kwa sababu Paula ashakuwa mkubwa. Yani ana uwezo wa kuongea. Yani iwe labda kitu very sensitive ndo ambacho tunaweza tukaongea mimi na yeye kuhusiana na Paula. Lakini vitu vingi sana anaongea yeye na mtoto wake.
Hamna ushikaji wewe ati na ile like let's meet to have lunch, dinner?
No. Mke wake mshikaji wangu. Mke wake tunaongea sana. I'm telling you.
Yaani mabeste kabisa.
Yani kabisa kabisa. Yani ni wa kuchat, kupiga story kabisa mke wake. Kwa hiyo naweza hata nikaa sijaongea hata na pia hata miezi 6 hata mwaka, lakini mke wake tuna chat.
Oh. Na pia ana uhusiano mzuri na mwanae. Okay.
Uhusiano mzuri.
Wazee. Haya, so Mungu amekupa Paula. The first time Paula alikuja approach akakwambia kwamba napenda mtu, yani I'm in love with someone. What was your reaction? Alipokuambia kwamba yuko na boyfriend. Reaction yako ilikuwaje? Kama mama unajua.
Lazima ni mbaya.
Ulishtuka?
But I think ya Paula hata hakuwa hata na hizo guts za kuniface na kuniambia kwamba mama, I have a boyfriend.
Why?
Ilitokea tu tukakuta hivyo kwenye mitandao tayari huko. Then
How old was she?
alikuwa 18. Yeah, 18. Yeah. Alikuwa 18.
Alikuwa 18 years old.
Yeah. Alikuwa 18. Then mimi hapo nilikuwa yani mawazo yangu, akili yangu yote nilikuwa najua Paula ana boyfriend. Then nakuja naona vitu kama hivyo. I was shocked.
Alikuwa ameonekana kwenye mitandao kwamba yuko na nani?
No, watu wengi.
Ilikuwa ni mtu maarufu ama ilikuwa tu ni
Yeah, ni maarufu.
taje? Taje.
Sitaki kuwataja mimi. Yes.
So what advice did you give your daughter kuhusu mahusiano?
Mimi namwambia kwa sababu ni bado mdogo. Alafu yani mpaka kupata kusettle and all that, yani umi bado yani atasumbuka sana. Kwa hiyo akiwa na huyu akamuumiza akaachana, then akaenda tena public na mtu mwingine, yani itakuwa ni vurugu. Namwambia kila siku relax, wewe bado mdogo, bado una maisha mbele, angalia, yani usifanye labda vitu kwa hasira kama unamkomesha mtu hapo, mkomeshe mtu unajikomesha mwenyewe. So me, I talk to her every day. But yeah.
Okay. Alikuja akawa na mahusiano samani kwa kutaja, but alikuwa kwenye mahusiano na Vanny Boy. Uliafiki au mahusiano?
Hata kama ukupenda, kwa sababu I tried my best kumwelezea hiyo iko sahihi, lakini mtu anaenda anafanya kinyume. Kwa hiyo inabidi tu ukae hapo. Yani yeah, but
Unamwacha tu yani apambane na hali yake au?
Sio pambana na hali yake, kumwacha pambana na hali yake uwezo unaendelea kumwambia, lakini wewe mfano unamwambia Paula labda usionane na huyu mtu, atakwambia sawa, then anaenda behind your back anaonana na huyo mtu. Sasa inakuwa ni
Kwa hivyo wewe ulijaribu kumzuia mara kadhaa.
Yeah, I did a lot.
Sasa, but what happened to them?
Kwa sababu ni wewe ndio ulichangia kwamba wasiwe pamoja ama?
Mimi nimechangia tena.
Ah, nauliza.
No, hapana. Jamani, Ray ana mke wake.
But kabla ya arudiane na mke wake alikuwa na Paula.
Walikuwa pamoja, yes.
And then what happened?
Itakuwa wameshindwana.
Walishindwana tu. Were you happy? Ulipoona hapana?
Wao walivyoachana. Kwa sababu nahisi hakuna future.
Oh, haukuwa umeiona future pale.
Yes, kwa sababu Paula mdogo, Ray tayari ana mwanamke wake na amezaa naye. I don't think kama angeiacha familia yake kwa ajili ya Paula. Sijui, maybe. Lakini alivyorudi kwa mkewe, it means kwamba yani it was just evil.
Okay.
Yeah.
Na nimeona tena ana post yuko na Mario, wanapostiana.
Lakini picha kila saa unaziona. Sasa unamwambia
Eh?